Wake iko wapi?
Iko upande wa pili huku.
Hapa there was no excuse. Hapa hamna excuse yoyote. Kwa nini hakuna umeme? Kwa nini hakuna maji? Halmashauri ya Ilemela sio sawa na halmashauri ya Magu.
Sawa, umeme upo kwa asilimia 100.
Ndio nasema hapa panatakiwa mtu anapita usiku anakuta maji, umeme unawaka, jengo limewashwa, na saizi ulikuwa uwe tayari ushapata maji. Hao MWAUWASA sijui RUWASA wakitaka kuleta maji, well and good, lakini maji yako ya kwako wewe ambayo in case of an emergency unapandisha lita 30,000 zinajaa kule juu jengo I don't know.
Tumeshamaliza.
Ukumbi ni maukumbi yenu ya mikutano iko wapi? Lazima muwe na maukumbi ya mikutano ya kwenu ya wilaya nzima. Hiyo ni kabla hamjaanza mikutano unakuwa na holding room ambayo wameweka ya kupandisha pale, na naona kwa namna ilivyo, naamini kwamba nani unataka kusema kwamba hapo utakuwa na options mbili, kwamba unaweza ukatumia ventilation tu ya kawaida natural, au unaweza ukasema kama siku joto limekuwa kubwa tukafunga na AC na nini, yani una hiyo twin option. Ukumbi mzuri, mimi nimeupenda ukumbi una mirasi, sababu nimependa kwamba kwa sababu ni ukumbi wa baraza la madiwani, mmeuweka huku kwenye access ya public, yaani wananchi wanataka kuja kuwasikiliza madiwani wao, hawana haja ya
Asante sana. Naweka stima
hata hapa tu kwamba unajua baraza la madiwani mnakaa wote, wananchi wa kawaida na nini na kwa hiyo. Rasi, nilikuwa nasema hivi, mimi mara nyingi haya majengo yanakuwaga too expensive to build kwa budget za halmashauri ndogo. Yaani unaweza kukuta mtu hana majengo kabisa, anapanga kwenye vijengo vidogo vidogo, anabanana watu na nini. Kwa hiyo kwa mfano ukiangalia hii floor space ya ghorofa ya kwanza, wakianza matumizi ya hii ghorofa ya kwanza wataleta relief kwa watu chungu nzima humu ndani. Yaani imagine kule kuna chumba na hakika kwamba kuna ofisi moja labda kidogo wamekaa watu wanne au sita.
Eka 6.
Kwa hiyo mkianza kuwa distribute humu mnapunguza na work, na ni hata ile working environment inakuwa inapendeza zaidi. Sasa mimi ushauri wangu, fanyeni haraka mwanze watu kuwahamisha huko.
Idara tatu zimeshahama: elimu msingi, sekondari na kilimo wamehama.
Chini kote kupata matumizi. Sasa angalieni namna ambayo chini kutapata matumizi, baraza hili la madiwani, ukumbi utapata matumizi nani kabisa. Mimi nakuhakikishia kwamba hata kwa hali hii ilivyo sasa hivi kukaa humu ndani ni bora kuliko kukaa mule ndani. I can tell you. Hapa hapa mlipofikia bila vioo bila nini bila nini, lakini kukaa humu ndani ni bora zaidi kukaa humu, kwa sababu kule mnakuwa mmebanana, watu wamejaa. Nakumbuka mara mbili tatu nimewahi kuingia mule ndani, it's too crowded. So, sasa haya ndio mambo ambayo ndio unatakiwa kuya own. Ukumbi kama huu, kama saizi tungekuwa humu ndani kabisa kabisa, na tungekuwa very comfortable kuliko kukaa mule ndani. Baadhi za ofisi nimefurahi zimepata matumizi, lakini una, you know, sasa you can say kwa sababu juu kuna ujenzi kutakuwa na kelele na nini, tunamaliza kule juu tu. Kuna mambo ambayo juu yatafanyika hayana kelele. Kwa hiyo mnaweza mkaa huku chini mnaendelea na kazi, juu watu wanaendelea na ujenzi. Kama kuna makazi ya ngongo ngengi ngongo ngengi,
Ya weekend, yeah.
hebu angalieni bana, tumieni jengo lenu, I'm sure.